Yes, bwana, karibu tena katika East African Buzz ambapo leo hii nakusogezea story kubwa kuhusiana na mtu mzima Alikiba King Kiba mwenyewe kutokea Plus 255 hapa hapa Tanzania, ambapo jana majira ya jioni bwana aliamua kutu surprise kwa kutupa special poster fulani hivi ambayo iliandika special Alikiba special announcement. Je, announcement hii inahusiana na nini? Tafadhali kwanza si ubaki na mimi mpaka mwisho wa video hii kwa sababu kuna exclusive nyingi naenda kukupatia katika video hii, lakini pia usahau kusubscribe na kulike channel hii ili uendelee kupata mengi ambayo utaendelea kujuzwa kutokea hapa hapa East African Buzz. Bwana Alikiba kupitia Twitter yake bwana aliweka post ambayo ilikuwa inasema imekuwa safari ya miaka mingi na kuna mengi ya kusherehekea, kuna mengi ya kujivunia, lakini kubwa zaidi kuliko yote ni muziki, ambapo alisema celebrating 20 years in the game tour starting this June, yani mwezi huu wa sita, Kenya, my second home, you go first. It's going to be epic. Hashtag 20 years in the game. So Alikiba bwana ameweka wazi ya kwamba kwa mara ya kwanza bwana ataenda Kenya tena, kwa mara nyingine tena ataenda Kenya kwa ajili ya kusherehekea miaka yake 20 ya kuwepo kwenye muziki, jambo ambalo analifanya Kenya, sehemu ambayo yeye ni kama second home kwake, yani ni kama nyumbani kwake, nyumbani tuseme kama ukiacha Tanzania kwa nyumbani kwake, basi Kenya ndio sehemu ya pili ambayo pia ataita nyumbani kwake. So kama unavyoweza kuiona poster hapo, hawa ni jamaa wa Fomo TV ambao wameungana na washikaji wa Good Vibes Festival kutokea huko Kenya, ambao wao wanaandaa festivals kibao sana kipande cha Naivasha. So wao bwana wameamua this time around wamuite mtu mzima Alikiba na kupata kupiga naye bonge moja la show pale Kenya, kutokana na kwamba Alikiba ni kipindi kirefu sana tangu ameenda Kenya, na ni muda mrefu sana umepita. Kama unavyojua masuala ya COVID yalikuwepo huko nyuma na vitu vingi sana vilikuwa vinaendelea kutokea, na kama uta trace back utakumbuka kwamba Alikiba bwana alikuwa na tour yake ile ya miaka 18 ya kuwepo kwenye game. So alikuwa anahitaji sana kuendelea kupiga show, na pia alitangazia kwamba huenda hii tour yake, ile tour yake ya kipindi kile cha mwaka 2018, huenda labda angefika mpaka Kenya, mpaka Uganda, yani East Africa yote na sehemu zingine ambazo zikikuja kwa mention hapo baadaye angefanikiwa kwenda, lakini bahati mbaya kama unavyojua bwana, masuala mengi yalikuwa yametokea hapo katikati, masuala mazima ya COVID na vitu vingine kama hivyo. So ile interaction ya watu ikawa imeharibu mpangilio mzima, kwa sababu kulikuwa hakuna tena matukio ambayo yanakutanisha crowd kubwa ya watu. So kidogo hapo ikawa changamoto, ndio maana Alikiba bwana ikabidi asitishe show yake hiyo. Na hata pia baada ya mambo ya COVID kuisha na vitu vingine kama hivyo, Alikiba alikuja kuzindua The Only One King, albamu yake ikali kabisa kutoka mwaka 2022 hapo. Lakini still bado mambo hayakuwa poa kutokana na kwamba kuna vitu fulani hivi kwa yeye kwa mujibu wake vitu vilikuwa havijaenda vizuri, so ilibidi tu aende US, ambako huko bado alipiga tour katika majiji kadhaa, ambapo of course turn up yake ilikuwa ni kubwa, crowd ilikuwa kubwa, watu walisherehekea sana sana sana, na ilikuwa ina mafanikio tofauti na wasanii wengine ambao walikuwa wanaenda US. Mambo hayo tumeona hayajaenda vizuri. Harmonize alienda mara ya mwisho hapo, tumeona kidogo mapokezi yamekuwa machache. Kuna Mbosso naye pia alienda, lakini of course turn up yake ilikuwa chache sana, as well as Zuchu pia ni moja kati ya watu ambao pia walifanikiwa na wenyewe kwenda US, ambapo pia matokeo yao hayakuwa mazuri sana kufurahisha, kutokana na kwamba ile crowd ambayo ilikuwa inaitegemea ihudhurie, mahudhurio yao yalikuwa machache sana. So shout out kwa King Kiba ambaye yeye bwana aliingia kule na akapiga show yake safi. So tukirudi kwenye swali yetu kuhusiana na swala zima la Alikiba kuja kufanya show Kenya, ni swala zima la hii anaita celebrating 20 years, au sio? Ni hashtag Alikiba Kenyan Tour, ambayo yeye bwana anaenda kushirikia miaka yake 20 kuwepo kwenye game. Na kama unavyojua bwana, Alikiba ameweka wazi kupitia ile interview ambayo alikuwa anaifanya live kabisa, ambayo ni press launch ya tour hii, ambapo alikuwa na wale jamaa wa Fomo TV, ambapo aliweka wazi ya kwamba tangu ametoa Cinderella miaka kama 20 hivi iliyopita, Kenya ni moja ya sehemu ambayo alipokelewa vibaya mno, yani alipokelewa vizuri kupita kiasi, jambo ambalo linamfanya yeye siku zote ajihisi akiwepo Kenya yuko nyumbani. Lakini pia ukiachilia mbali support ambayo anaipata kutoka kwa watu wa Kenya, hiyo ni kubwa sana. That's why ameona pia afike kule na aende kuzungumza vitu kama hivyo, lakini pia kusherehekea muziki wake kule, kutokana na kwamba kule pia Alikiba ana bonge moja la support. Mashabiki wa Alikiba ni wazuri sana kutokea Kenya. Lakini pia aliweka wazi kwamba hata alipokuwa anaenda nje kipindi miaka hiyo, sometimes watu walikuwa na confuse na kumuita yeye Mkenya, kutokana na kwamba Kenya ngoma za Alikiba zina vibe ile mbaya. So Ameweka wazi kwamba anaipenda Kenya kama vile anavyoipenda Tanzania, lakini pia upendo ambao anaupata Kenya na anaupata Tanzania it's almost the same. So ndio maana ameamua wape hii special kabisa ya kucelebrate miaka 20 kwenye game kwa kupiga huko hatua yake huko Kenya. So sehemu ambayo ALIKIBA atafanya show Kenya ni kwanza, ataanza na Ijumaa ya tarehe 23 mwezi wa Juni mwaka 2023, yani mwezi huu wa sita, ambapo ataanzia pale Naivasha, sehemu ambayo festival nyingi sana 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 za Kenya zinafanyika, lakini pia watu wanaopenda kula good time Kenya, basi Naivasha ni moja ya kiwanja kikali sana ambapo watu wao wanaenda kuenjoy. So wale ambao wanafuatilia Kenya au wale wa Kenya ambao wanatazama video hii, nadhani tutaungana na mimi kwamba Naivasha ni moja ya sehemu ambayo watu wanapenda sana kwenda kula basi. Lakini pia wiki moja baadaye tena katika moja ya maeneo kule Kenya ambayo ni Malindi. Hii ni maeneo fulani vya coast coast huko, karibu karibu na Mombasa na maeneo kama hayo. Basi Jumamosi ya tarehe 1 mwezi Julai, au sio mwezi wa 7 huo, tarehe 1 itafanyika show nyingine huko mjini Malindi. Lakini pia ALIKIBA atarudi tena Meru ambayo ni kama wiki moja tena baadaye, ambayo hii ni Jumamosi ya tarehe 8 mwezi huo tena wa 7 mwaka 2023, ALIKIBA atakuwa Meru akiendelea kutoa burudani hii ya tour yake ya miaka 20 kuwepo kwenye game. So tickets zipo za aina mbili, kuna regular tickets ambazo ni kama shilingi za Kikenya shilingi 500, ambazo kwa mujibu wa yule jamaa wa Fomo jana alisema ni almost kama 10,000 hivi. Sijajua kama ni 5,000 ama ni 10,000, so hapo kidogo inanichanganya hizo rates. So kama kuna mtu ambaye anajua anaweza kutucorrect hapo kwenye comments. Lakini pia kuna tickets za aina ya pili ambayo ni VIP tickets ambazo zenyewe zinauzwa kwa 2,000, na hii inaweza ikawa almost labda 20,000 hivi. Na kama kuna mtu ambaye anaweza akatucollectia hapo hizo rates, exchange rates za Kenya pamoja na Tanzania, anaweza akatuambia. So ALIKIBA ametangaza hiyo tour yake na ameweka mambo mengi sana wazi kuhusiana na swala zima la tour yake hii ya muziki ambayo anaenda kuifanya huko Kenya, na of course sisi tutakuwa hapo kuhakikisha kwamba kila show ambayo anaenda kupiga ALIKIBA tutahakikisha kwamba tunakuletea hapa mrejesho wake, tunakuletea kila kitu ambacho kinaendelea huko nchini Kenya. So please subscribe hapo chini kama bado hujasubscribe, na tafadhali pia endelea kulike video hii, tuendelee kwenda sawa. Of course nakuletea exclusive nyingi sana. Kama hujatizama exclusive ya pili kuhusiana na swala hili zima la ALIKIBA na mke wake, tafadhali rejea hapo kwenye channel yetu na tutakujuza mengi kuhusiana na swala zima la ALIKIBA. Amezungumza na kuweka wazi juu ya mahusiano yake yeye na mke wake Amina Likesi kutoka Mombasa. Karibu sana, endelea kuenjoy.